Utawale, utawale tu. Karibu Yesu, utawale, utawale, utawale tu. Karibu Yesu, utawale. Paza sauti yako, mwambie Bwana atawale asubuhi ya leo.
Utawale tu, karibu Yesu, utawale,
Utawale.
utawale, utawale tu, karibu Yesu, utawale.
Oh, karibu. Oh, utawale, utawale tu. Karibu Yesu, utawale.
Wewe mwema, utukuzwe Yesu, wewe mwema, uinuliwe Yesu, wewe mwema, utukuzwe Yesu, wewe uinuliwe Tunaendelea kuliadhimisha jina la Bwana asubuhi ya leo. Uwepo wa Mungu uko hapa. Mungu mwenyewe ameshuka, yuko hapa. Haleluya. Oh! Oh! Uwepo wa Mungu umejaa mahali hapa. Uwepo wako uko hapa. Haleluya. Uweponi mwako kuna amani. Baba napenda nikae nawe Bwana. Kweli uweponi mwako kuna amani. Oh, napenda nikae Asante kwa kupokea ibada yetu asubuhi ya leo. Asante kwa kuwa Mungu, sifa zetu zinapokuja kwako, utukufu wako unaachiliwa. Asante kwa utukufu wako mahali hapa. Piga makofi mbele za Bwana, maana utukufu wake uko mahali hapa. Piga makofi mbele za Bwana, maana nguvu zake ziko mahali hapa. Piga makofi mbele za Bwana, maana uponyaji, nguvu yake inatembea, uwezo wake unatembea, mamlaka yake inatembea. Yes, shakataraba sakata. Asante Baba, asante Mungu, tunakushukuru. Asante waimbaji. Hebu kwa dakika chache mwendee mtu, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Mwendee mtu mmoja, wawili, watatu, kwa kadiri Mungu atakavyokuwezesha. Ona maelfu mahali hapa, usione uchache wa viti. Biblia inatuambia kwamba maelfu kwa maelfu, wewe ona watu wamejaa. Mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Mwambie huko mtembeo wa Bwana asubuhi ya leo. Hakika hutatoka mahali hapa kama ulivyokuja. Mungu atakwenda kukugusa na kukuhudumia. Asante, asante wapiga vyombo, asante waimbaji, asanteni, karibuni kwenye ibada siku ya leo. Na kwa dakika hizi chache ninaomba tuketi, ninakaribisha yule mtu mwenye ushuhuda. Kama kuna mtu mwenye ushuhuda katikati yetu, unasema ninahitaji kusema jambo ambalo Mungu amenitendea mbele za watu wa Mungu. Unaweza ukawa nacho ukanyamaza moyoni, lakini Mungu anataka useme ili mtu mwingine atakaposikia atiwe moyo kwamba kumbe shida yangu ni nyepesi. Haleluya, haleluya. Karibuni, karibu dada Yani.
Praise God, Church. Back in 2019 niliambiwa na rafiki yangu kwamba kuna kiwanja kinauzwa na akaniambia kwamba kuna flexible terms, unaweza ukalipa within 6 months. Kwa hiyo ilivyoanza, nilivyosikia hivyo nikampigia dalali. Nilimpigia dalali, lakini dalali alikuwa haonyeshi ushirikiano, yani he was just there. Ila mtu nilikuwa mwambia kuhusu hiyo kiwanja akajipush Jumapili, akamwambia mwambie dalali twende tukakione. Tukaenda kukiona, yani nilikuwa sina hela kabisa. Rafiki yangu akanilipia down payment. Baada ya kunilipia down payment, tulikuwa tunatakiwa tulipe in 6 months. Ilikuwa ngumu kulipa, lakini eventually nikaweza nikalipa. Tulipomaliza malipo, tukawa tunategemea sasa tuanze kupata hati. Wakati wa kupata hati na tunasumbuana, mara kupana corona, mara pana nini, lakini eventually dalali alikuwa anatupush, anatuambia tu mwageni mchanga, mwageni mchanga. One of us akamwaga mchanga. Kumwaga mchanga, tukaja tukagundua kwamba dalali hakupeleka full amount kwa mama, yani mwenye owner of the property. Kwa hiyo tukaanza, tukawa tunamuita dalali, dalali akasema nauza assets zangu, hivyo hivyo tumezungushana sana, lakini eventually mama alitupeleka mahakamani kutushtaki kwamba ni wavamizi, kutushtaki hajapokea hela yoyote, yani alitukana kila kitu na hela alikuwa amepokea, and she had an agreement na dalali kwamba dalali apime hivyo viwanja na aviuze. Kwa mimi nilivyosikia hivyo, wenzangu walikuwa so discouraged, tulikuwa wengi, lakini mimi kuna siku niliota nikaambiwa kwamba nikiipeleka hii, yani nikimwambia baba mambo yatakuwa sorted, lakini nikamwambia sitamwambia baba, I'll handle it myself. Nikaanza kupush, tukapush na wanasheria, tulipopush na wanasheria, yani we had a very good lawyer. Lawyer yetu akapresent kesi yetu, mama akasema I'm dropping the charges, alafu mimi ndo nitamdai dalali. Lakini mama hakuweza kufuatilia. Sisi tukaendelea, tukaenda kuomba hati manispaa, na by grace of God jana nimepata message niende nikachukua hati yangu.
Amina, usiondoke dada Yani. Anapoongea hapa nikawa ninawaza, ninatafakari. Alafu nikafika mahali nikajiuliza, ni jambo gani lililo gumu kwetu? Ni jambo gani lililo gumu kwetu? Mungu wetu anaweza kufanya mambo yote. Na jana nilikuwa nawatia watu moyo, nikawauliza kwa nini hamji kanisani? Kila mmoja akanipa changamoto yake. Nikamwambia, unafikiri kwa nguvu zako unaweza ukafanya? Changamoto yako ikufanye hata usimuone Mungu tena. Changamoto yako ikufanye hata usije mbele za Mungu tena. Mungu wetu anaweza kufanya kila kitu, lakini ni Mungu wa utaratibu. Dada Anne anakwambia tangu kipindi cha corona ana push. Bwana Yesu asifiwe. Tangu kipindi cha corona anasukuma. Ni sawa na mzazi anayesukuma mtoto afe. Usiposukuma muujiza wako utakufa. Unapotakiwa kusukuma muujiza wako ufe, hasukumi mchungaji, Dada Anne amesema angelimwambia baba angelipush hilo jambo lingefanyika haraka. Lakini alitambua nguvu ya kupush iko na nani? Usikae nje ya Mungu. Hebu nyoosha mkono wako tumwombee dada Anne. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mtumishi wako. Wakati wote ninatiwa moyo na neno lako linalosema ya kwamba tunapokutumikia wewe Bwana, na wewe unatutumikia. Wakati mwingine tunaona kana kwamba umetusahau. Wakati mwingine tunaona kana kwamba yeye tuliyoyatamani amechelewa. Lakini huu ni muujiza wa kutosha ya kwamba jinsi mtoto wako anavyokutumikia Bwana, umepigana upande wake. Nasi tunakurudishia sifa kwa pamoja kama kanisa, tukiushangilia muujiza uliompa katika jina la Yesu Kristo. Kiwanja hicho hakitanyang'anywa tena, kitakuwa chake permanent katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tumeomba. Amina. Mungu awabariki, piga makofi.
Hallelujah. Put your hands together for Jesus. Can you be on your feet wherever you are?
Tafadhali simama,
Hallelujah. Hallelujah. Lift up your hands as a sign of
inua mikono yako
surrender and respect to God.
kama ishara ya heshima na kujitoa kwa Mungu.
And take this moment and appreciate God once again.
Nachukua muda huu na kumshukuru Mungu tena.
David said, I was glad when they said unto me,
Daudi alisema, nalifurahia waliponiambia
let us go into the house of the Lord.
na twende nyumbani mwa Bwana,
For in the house of the Lord there is fullness of joy.
maana katika nyumba ya Bwana kuna furaha tele.
Lift up your voice and begin to bless the name of the Lord.
Inua sauti yako, libariki jina la Bwana.
Thank him for the life that God has blessed you with.
Mshukuru kwa maisha Mungu aliyokubariki nayo.
God has not only blessed you with life, but he has blessed you with good health.
Mungu hajakubariki tu na maisha, amekupa na afya njema.
God has not only blessed you with good health, he has provided your needs for you.
Hajakupa tu afya njema, amekupa mahitaji yako.
Not only provided your needs for you, he has preserved your life.
Sio hilo tu, amelinda maisha yako.
Some have life, they have lost it.
Wengine wana uhai wameupoteza, wengine wana baraka walizipoteza,
Some have blessings, they have lost it. But God did not only give you life, he has given you good health.
lakini yeye tu Mungu amekupa uhai, amekupa afya njema.
He did not only give you good health, he has preserved the good health he has given you.
Hajakupa afya njema tu, amelinda afya yako njema.
He deserves to be appreciated.
Anastahili kushukuriwa.
Lift up your voice.
Inua sauti yako, ongea na Mungu kwa lugha yako, kwa uelewa wako.
Speak to God in your own language, in your own understanding. Let your heart communicate with God this morning.
Acha moyo wako uongee na Mungu asubuhi ya leo.
Open your mouth and pray.
Fungua kinywa chako na uombe.
Don't wait for pastor's prayer request.
Usisubiri mchungaji atoe ombi.
Don't wait for pastor's prayer point.
Usisubiri mchungaji atoe ombi.
Out of the abundance of the heart,
Katika kile kilindi cha moyo wako,
the mouth will definitely speak.
kinywa nacho kitazungumza.
Open your mouth by your own experience, by the goodness of God, how God has provided your needs, how God has preserved you, how God has secured your life, how God redeemed you, how God gave you a testimony.
Fungua kinywa chako kwa uzoefu wako, kwa wema wa Mungu, jinsi Mungu alivyokupa mahitaji yako, jinsi Mungu alivyokulinda, jinsi Mungu alivyolinda maisha yako, Mungu alivyokuokoa, alivyokupa ule ushuhuda.
Open your mouth and appreciate God in your best way, in the best way you can.
Hebu fungua kinywa chako na umshukuru Mungu kwa njia yako pekee, kwa njia yako pekee unayoweza.
Lift up your voice and give him praise.
Fungua kinywa chako na mpe sifa. Bwana, ninasema asante.
Can you put your hands together as a sign that, Lord, I'm grateful.
Mungu wangu, piga makofi kama ishara ya ushukuru.
Lord, I'm grateful.
Mungu, ninasema asante, asante Mungu.
Lord, I'm grateful. Lord, I'm grateful.
Mungu asante.
Lord, I'm grateful.
Mungu, mimi ninakushukuru.
Lord, I'm grateful for all that you have done.
Mungu, mimi ninakushukuru. Kuna mengi umetenda, kuna mengi umetenda, na hata hili leo umelitenda.
Hey,
Ninakushukuru kwa lile, ninakushukuru kwa hili, ninakushukuru kwa hata linalokuja. Bwana, ninasema asante. Kwa wokovu wako, kusingekuwa peke yangu. Mfalme wa amani, ninakushukuru. Neno lako linatuambia kama si Mungu Israeli na aseme sasa. Bwana, tunakushukuru kwa wema wako, tunakukushukuru Mungu
Lift your hands.
Inua mikono yako.
Lord, our hands are lifted. So we surrender our hearts unto you. Speak to us this morning. No one can receive except the Lord giveth. This morning we have come with our various needs, with our various cries. We ask, O God, you will lead us, O God, to the place that you, God, has designed. Let your word bring revolution. Let your word bring revelation of what you, God, has destined for us. We ask this morning, you will speak to our souls. You will speak to our hearts. That living this place today, we will leave changed. We will leave transformed. We will leave ready to manifest the glory you have placed on us. We thank you, O God. Together as a church, we say, thank you for how far you have brought us. Take all the glory and let your name be glorified. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. In Jesus' mighty name, we have prayed. Somebody shout a believing amen.
Tuseme amina kubwa yenye imani.
Oh, shout a believing amen.
Tuseme amina kubwa yenye imani.
Shout a believing amen.
Sema amina kubwa yenye imani.
I cannot hear your amen. Shout a believing amen. Look at your neighbor and tell your neighbor, neighbor, I'm glad to see you in church.
Mwambie jirani yako nina furaha kukuona kanisani.
And I am blessed sitting next to you.
Na nimebarikiwa kukaa pembeni yako.
Amen and amen.
Amina.
If you came with your Bible,
Kama umekuja na Biblia yako, inua juu
can you lift it up? As the Lord wants to see your Bible.
kama Mungu anavyotaka kuona Biblia yako.
Not me.
Sio yeye.
The Lord wants to see your readiness.
Mungu anataka kuona utayari wako.
Can you lift it up?
Inua juu.
Lift your Bible.
Inua Biblia yako juu.
Okay, put your hands down. Put your Bibles down.
Eka Biblia chini.
I'm doing this for the last time. In fact, the whole of this year.
Anafanya mwaka huu wote.
I won't do this again.
Hatofanya hivi tena.
If peradventure, because you wanted to come early,
Kwa vile ulitaka kuwahi
you forgot your Bible, let me see your hands.
ukasahau Biblia, inua mikono.
You have, you forgot.
Unayo lakini umesahau.
You have, but you forgot.
Unayo lakini umeisahau.
Okay. God will help you next Sunday.
Mungu atakusaidia wiki ijayo.
If you don't have Bible, let me see your hands.
Kama hauna Biblia kabisa, inua mkono.
You did not forget.
Wewe hujasahau.
You don't have a Bible.
Wewe hauna kabisa.
And you are not a Muslim.
Na wewe sio Muislamu.
If you don't have a Bible, let me see your hands.
Na kama hauna Biblia, inua mikono.
I'm confused. Oh.
Mnatuchanganya.
You forgot your Bible, you did not raise your hand. You don't have a Bible, you have not, so probably you are not in the right place. I want to give you Bible, so if you don't have a Bible, lift your hands.
Kama hauna Biblia kabisa, inua mkono juu.
If you don't have a Bible
Kama hauna Biblia kabisa,
at all, even though previously I provided Bible for some people, I don't know where they are here, I can see them. They are still not having Bible.
kipindi kilichopita, kama hauna Biblia, baada ya ibada
So if you don't have a Bible, please, after service, give your name to Minister Janet or Minister Jane.
toa majina yako kwa mtumishi Janet au Jane, tutawapatia Jumapili.
We will make them available for you on Sunday. So that next Sunday, if you don't come with Bible, you will stand on the seat and raise your two hands until service is over.
Kwa Jumapili ijayo siku Jumapili.
Lift your Bible up and say after me, say, this is my Bible.
Inua Biblia, sema hii ni Biblia yangu.
I believe what it says.
Ninaamini kinachosemwa asubuhi ya leo.
This morning, I'm about to be taught the word of God.
Naenda kufundishwa neno la Mungu.
My mind is ready.
Akili yangu iko tayari, moyo wangu uko tayari.
My heart is ready. As I'm about to receive the word of God, I believe and I know that my life will never be the same.
Napokulipokea neno la Mungu, ninaamini na ninajua kwamba maisha yangu hatabaki kama yalivyo.
Never, never will my life be the same.
Kamwe hayatabaki kama yalivyo.
In Jesus' mighty name we pray.
Katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
Amen.
Amen.
As you remain standing, turn your Bibles to the book of Hebrews chapter number 12.
Tukiwa tumesimama,
Reading from the verse number 15.
tufungue Waebrania 12.
Hebrews chapter number 12,
Waebrania 12.
the verse number 15. And I read, looking diligently, lest any man fail of the grace of God, lest any root of bitterness springing up trouble you, and thereby many may be defiled.
Waebrania 12 mstari wa 15, nitasoma kwa msaada wa Bwana. Mkiangalia sana mtu asipungukiwe neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo.
Father, we are ready to hear your word. Speak to us, and may none of us here today leave here the same way we came. In Jesus' mighty name we pray.
Amen.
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 You may be seated in the presence of the Lord. God bless you.
Naweza kuketi katika uwepo wa Mungu. Mungu awabariki.
We thank God for today.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya leo,
And I'm happy that you are here today.
na na furaha uko hapa leo.
Amen and amen.
Amina.
For the past this month, we were dealing with a very sensitive subject.
Mwezi huu tulikuwa tunaongelea swala la muhimu,
And last two Sundays I began this series.
na Jumapili zilizopita alianza mlolongo na nataka kuendelea
And I want to continue. Caption the title, Bitterness, the Root to Destruction.
ikibeba ujumbe uchungu, mzizi wa uharibifu.
Bitterness, the root that can, or the journey of bitterness leads to destruction.
Uchungu, mzizi, safari ya uchungu inapeleka uharibifu.
When you entertain bitterness, your life will end up being destroyed.
Unapofurahia uchungu, maisha yako yataenda kuharibika.
Bitterness is one of the things that is destroying the body of Christ today.
Uchungu ni moja ya kitu ambayo linaharibu mwili wa Kristo leo.
When a heart is not pure,
Moyo usipokuwa safi,
God cannot minister to that heart.
Mungu hawezi kuongea na huo moyo.
And we are in church, we are in our houses, in our offices, regarding of whatever we know that God has destined us for. Our hearts are full of pain. Our hearts are full of bitterness because of one or two experiences that we have had.
Tuko majumbani, tuko makanisani, tuko makazini au kwenye shughuli zetu, haijalishi Mungu amepanga nini kwenye hatima zetu, lakini kwa sababu ya uchungu mioyo yetu inakuwa imebeba mambo mengi.
Last two Sundays, I made you to know bitterness is one of the major dangers in destinies and the life of a person.
Alitufanya kujua kwamba uchungu ni moja ya kitu cha hatari sana katika maisha ya mtu.
And one of the ways or one of the things you must be intentionally watchful on your way to your destination
Moja ya kitu ambacho unatakiwa uwe makini sana katika njia yako ya hatima yako ni uchungu,
is bitterness. Because it has the tendency to destroy everything that God has destined your life for.
maana ina tabia ya kuharibu kila kitu ambacho Mungu amepanga juu ya maisha yako.
You have to understand that everything that God does for man,
Lazima uelewe kwamba kila anachofanya Mungu kwa ajili ya mwanadamu,
God will first assess your heart
Mungu kwanza atachunguza moyo wako au atautafiti kwanza moyo wako.
or examine your heart. As long as the heart is not pure,
Kwa vile moyo hauko safi,
as long as the heart is not in position the way God wants it to be,
kwa vile moyo hauko katika nafasi ambayo Mungu anataka uwepo,
you don't stand a chance of receiving anything from God.
huwezi kupata hiyo nafasi kupokea chochote kutoka kwa Mungu.
Are you here?
Uko hapa?
Are you sure you are here?
Una uhakika uko hapa?
So Bible makes us to understand we should guard our hearts, because out of our hearts are the issues of life.
Biblia inatuambia kwamba tuchunge sana mioyo yetu, maana ndipo inapotoka chemchemi za uzima.
Because whatever your heart carries, whatever that is in your heart, will always lead you to live a certain lifestyle.
Kwamba chochote ambacho moyo wako unabeba, chochote kilichokuwa ndani ya moyo wako ndio utakupelekea uishi maisha fulani.
The kind of heart you carry will determine how you perceive people,
Moyo unaobeba ndivyo unavyoonyesha jinsi unavyoonana na watu, unavyowaona watu.
how you see people. And last Sunday I gave you a few definitions. Let's go into them again, then I will continue from where I stopped.
Jumapili iliyopita alitupa maana tofauti, turudi.
So what is bitterness?
Uchungu ni nini?
Number one, bitterness is a feeling
Moja, uchungu ni ile hali
of showing of anger,
kupanda hasira, chuki
hurt, and bad experience or sense of being unjustly treated.
na tabia mbaya au uzoefu mbaya, kwa ile hali ya kudhani kwamba hukufanyiwa sawa.
A person develops bitterness
Mtu ambaye anakuwa na uchungu
when he feels or she feels angered,
anapokuwa na hasira,
when one is hurt,
mtu anapokuwa na chuki,
when one is unfairly treated.
anapokuwa ametendewa yasiyokuwa ya haki.
And every one of us here, one way or the other, you have experienced what I have mentioned here.
Na kila mmoja wetu kwa namna moja au nyingine ulishe kupitia hili swala.
You have been hurt by someone.
Ulishe kuchukiwa na mtu,
You have been unfairly treated by someone.
hukufanyiwa leo mema na mtu.
Let me even come to church.
Hebu tuje kanisani,
Your pastor might have offended you.
mchungaji wako anaweza kawa amekukwaza.
A church leader might have done something to get you angry.
Kiongozi wa kanisa anaweza kufanya kitu ukapata hasira.
You might have been unfairly treated, that what they are doing to others, you have not been given the same opportunity or the same fair treatment the way they are treating others.
Unaweza ukawa usipate haki sawa kama labda mwingine alifanyiwa kitu fulani, leo hukupata ile ile haki.
But in the midst of how you were treated,
Lakini katikati ya jinsi unavyokuwa umefanyiwa, katikati ya ile hasira,
in the midst of how you were angry, in the midst of the depth of the pain you are going through,
katikati ya yale maumivu unayopitia,
you must be very careful
lazima uwe mwangalifu sana
not to develop bitterness.
usije ukajenga uchungu.
Bitterness also is developed out of the spirit of unforgiveness.
Uchungu pia inatengenezwa katika ile roho ya kutokusamehe.
When you entertain unforgiveness, your heart develops bitterness.
Unapofurahia kutokumsamehe mtu, moyo wako unajenga uchungu.
And I made you to understand that when you entertain bitterness, it leads you to a stage
Na ametufanya tuelewe kwamba unapoendelea kukumbatia uchungu inakupeleka kwenye hatua
where you become a murderer.
unapokuwa muuaji.
Or when you entertain bitterness, it leads you to a point where you become wicked, because everyone that is bitter looks for a way of revenge.
Unapoendelea kukumbatia uchungu inakufanya wewe unaonekana kuwa mtu mbaya, kwa sababu mtu yote anayetengeneza uchungu inakufanya utafute kulipiza kisasi.
Anybody that is bitter
Yeyote yule ambaye anabeba uchungu anatafuta namna ya kulipiza kisasi,
always look for a way to revenge. And the moment you look for a way to revenge,
na unapotafuta namna ya kulipiza kisasi,
you don't care the pain that the person will go through.
wewe hutojali jinsi hali gani ya mtu atayopitia.
A person that has made up his or her mind for revenge
Mtu aliyepanga kwamba atakalipiza kisasi haangalii matokeo yajayo,
doesn't consider the consequences. And it is a result of bitterness that has developed to a place of being wicked.
na hiyo ni matokeo ya uchungu yaliyotengenezwa ndani yake.
Am I talking to somebody here?
Je, naongea na mtu?
So Bible makes us to understand we should guard our hearts.
Biblia inatufanya tuelewe kwamba tuchunge sana mioyo yetu,
Because whatever your heart harbored in, the heart finds a way to express it.
kwa chochote ambacho moyo wako unahifadhi ndivyo inafanya nafasi ya kuweza kuielezea.
When you love somebody that much,
Ukimpenda mtu sana,
you do everything in your power to make the person know how much you love him.
unafanya kila uliwezalo kumfanya yule mtu ajue kwamba jinsi gani unampenda,
And sometimes you go to an extent, you do things that ordinarily you will not do because you want to exhibit or you want to show how much you love the person.
na muda mwingine unaenda zaidi ya kila unachoweza kufanya kuonyesha jinsi gani huyo mtu unampenda zaidi.
That is how bitterness does.
Ndivyo hivyo uchungu unavyofanya.
When you become bitter because you are angry,
Unapokuwa na uchungu kwa sababu una hasira,
when you become bitter because you are hurt,
unapokuwa na uchungu kwa sababu umeumizwa,
when you become bitter because you feel you were not treated fairly,
unapokuwa Uchungu kwa sababu unaona hukufanyiwa yaliyokuwa sawa.
You develop a medium of wickedness to pay back whatever you think was done to you.
Unatengeneza njia nyingine ya uharibifu kuweza kulipiza kisasi.
But you know one thing, at the end of the day, the person you are hurting will, and you that have become an agent of hurt will not be profiting.
Lakini unajua jambo moja, mwisho wa siku umemuumiza hatapata faida, na wewe ambaye ni wakala wa huo chuki hutokuwa na kupata faida.
Hallelujah.
Haleluya.
So it is very important. As long as God, I will take you to certain things that everybody I know, one way or the other, we will all fall victim of these things.
Atatupeleka taratibu kutuonyesha kwa namna moja au nyingine ambapo sisi wengine wote tulikuwa ni wahanga.
How does bitterness develop?
Jinsi gani uchungu unavyojijenga.
Number one,
Moja
bitterness developed out of unforgiveness, I've already said.
ituambia kwamba inajijenga kwa kupitia kutokusamehe.
Out of unforgiveness.
Kutokusamehe.
Many of us will find it difficult to forgive.
Wengi tunaona ni vigumu kusamehe.
But if you entertain unforgiveness, it will lead you to a place of bitterness.
Ukiendelea kukumbatia hiyo hali itakupeleka kwenye hali ya uchungu.
Listen to me and listen to me. When bitterness takes a center stage of your life, your life is already corrupted.
Sikiliza kwa umakini, uchungu unapokuwa ni katikati au ni msingi wa maisha yako, maisha yako yanakuwa
Corrupted for your own destiny manifestation.
yanakuwa yameharibika katika kutimiliza kwa hatima yako.
Corrupted from receiving from God.
Yanakuwa yanaharibika kuweza kupokea kutoka kwa Mungu.
This is how dangerous bitterness can cause.
Ndivyo hatari ya uchungu unavyokuwa.
So unforgiveness of human wrongdoing
Kutokusamehe kuhusiana na makosa ya wanadamu
or wickedness being done to you
au ubaya kwa sababu umetendeka kwako inaweza kupelekea kwenye uchungu.
can lead you to be bitter. In Luke chapter 17, the verse number, sorry, Matthew 18, the verse number 7.
Luka 17, Mathayo 18 mstari wa 7.
The Bible said, woe unto the world because of offense.
Biblia inasema ole wao wa ulimwenguni kwa sababu ya mambo ya kukosea.
Jesus made us to understand we cannot separate offenses from human life.
Yesu alitufanya tuelewe hatuwezi kutenganisha makwazo na maisha ya binadamu.
You cannot, as long as you are a human being, as long as you relate with people, people will offend you.
Kwa vile wewe ni mwanadamu, kwa vile wewe unakutana na watu, watu watakukosea na wewe utawakosea.
You will offend people. So offenses cannot be taken away from human race.
Kwa kukoseana huwezi kutolewa katika hali ya binadamu.
Offenses cannot be taken from daily life activity.
Haiwezi kutolewa katika haki za kila siku.
So Jesus is making us to understand, in order not for you to develop the heart of unforgiveness,
Kwa hiyo Yesu anatufanya tuelewe, ili wewe usijenge ule moyo kutokusamehe
and unforgiveness leading you to a place of being, wicked or bitter,
na kutokusamehe na kupeleka katika hali ya uchungu.
the earlier you understand that you will be offended,
Mapema unavyoielewa hili kwamba utakosewa,
your parents will offend you, your children will offend you, your boss will offend you, your husband, your wife will offend you, your pastor will offend you.
wazazi wako watakukosea, watoto wako watakukosea, bosi wako atakukosea, mume au mke wako atakukosea, mchungaji wako atakukosea.
The earlier you understand, it helps you of positioning your heart for what God wants to do in your life.
Mapema unavyolijua hili inakusaidia ya kuweka moyo wako sawa kwa kile ambacho Mungu anataka kufanya kwenye maisha yako.
But there is one thing that the Bible continues to say.
Lakini kuna jambo moja Biblia inaendelea kusema,
It said offenses will come,
kukosea, makwazo yatakuja,
but woe unto whom
lakini ole wake yeye
that becomes a channel of offenses.
anayekuwa ndiye msababishi wa kwazo.
Now, here is where my problem is.
Hapa ndipo tatizo lake lilipo.
It said, woe unto you, even though offenses will come, but don't be the channel in which the offenses will come through.
Anasema ole wake yeye, hata kama makwazo yatakuja, lakini usiwe daraja au njia ya hayo makwazo kupitia.
Let it be that others will offend you, but never be a channel that others will be offended.
Acha kwa wengine wakukwaze, lakini wewe usio kisababishi cha wengine kukwazika.
Say, woe unto you.
Anasema ole wake.
In the original Greek meaning of woe means trouble is he
Kwa namna nyingine Kigiriki inamaanisha shida iko kwa huyo ambaye analeta makwazo.
bringeth offenses. And how do people get offended?
Watu wanakwazika vipi?
We have already discovered when people are not fairly treated.
Tulishagundua watu wasipofanyiwa yaliyokuwa ya haki.
But it is very important that in the midst of you offending somebody, the ability to ask for forgiveness or ability to forgive becomes a key, because those are the basis in which God looks. Because when your heart is pure, you will find every means to forgive whoever that offended you.
Lakini katikati ya hayo makwazo lazima utafute njia namna pekee ya kuweza kusamehe au kusamehewa, maana ndiyo njia pekee ambayo moyo uliokuwa safi unaweza kufanya hilo jambo.
In Luke chapter 17, when you read the verse number 1 and 2, Jesus was teaching his disciples, and Jesus reiterated to disciples that one thing you must understand, that offenses will come. I will leave you, and you will be going from nation to nation preaching the gospel. You will be having friends. You will be traveling here and there. But no, in the midst of your journey of life, offenses will surely come.
Katika Luka 17:1 na 2 Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwamba ninaondoka, ninawaacha mkahubiri mkapate kuhubiri Injili, lakini lazima muelewe kwamba makwazo yatakuja. Mtakutana na watu, mtaenda kwenye mataifa tofauti, lakini kubali kujua kwamba makwazo lazima yatakuja kwenu.
Listen to me.
Sikiliza,
Your ability to forgive
njia yako pekee ya kuweza kusamehe haikufanyi wewe kuwa dhaifu.
doesn't make you weak. Your ability to forgive,
Uwezo wako wa kusamehe
shows how spiritual mature you are.
inaonyesha jinsi gani umekuwa kiroho.
People have gone through things,
Watu wamepitia vitu na watu wanazidi kupitia mengi,
and people are going through things. But one way is to show how mature you are.
lakini njia pekee kuonyesha jinsi gani umekuwa katikati ya ule uchungu,
In the midst of the depth of the pain, you let go of whatever you are going through.
unaachilia kwa chochote unachokipitia.
Offenses will come,
Makwazo yatakuja,
but focus on the assignment I've given you.
lakini angalia kazi ambayo Mungu amekupa,
For if I, the Lord, I have overcome,
kwamba kama yeye ameshinda ulimwengu, na wewe utayashinda
then you will overcome if you let go of offenses.
ukiachilia makwazo.
So that was one of the keys that Jesus gave the disciples that made them to triumph.
Hiyo ni moja ya funguo ambayo Yesu aliwapa wanafunzi wake ili waweze kufanikiwa.
Imagine Peter was always offended.
Hebu angalia, Petro angekuwa anakwazika kila saa,
John was offended.
Yohana angekuwa anakwazika.
Would they be able to accomplish the assignment God gave them that today we read of their letters?
Je, wangeweza kukamilisha kile kazi waliopewa leo? Tungeweza kusoma barua zao.
They excelled.
Walifanikiwa,
They fulfilled their destiny because they got that revelation that the forgiving others empowers you to fulfill destiny.
walitimiza heshima zao, maana walishika ile funuo kwamba kusamehe wengine inakupa nguvu ya wewe kuweza kukamilisha hatima yako.
Write these things down.
Andika hivi vitu chini.
For as long as you live in this world,
Kwa vile unaishi katika dunia hii, makwazo yatakuja.
offenses will come. Some, it will be deliberate.
Wengine itakuwa kwa makusudi.
People will offend you deliberately because they want to hear something from you.
Watu